Thamani ya klabu, unazungumzia bidhaa zote ambazo zipo kwenye klabu,
Yeah, kila kitu ambacho kinafanyika.
jengo lilipo, ukijumlisha viwanja, kila kitu.
Yes. Mauzo ya jezi, wadhamini wa timu, lakini pia ada za wanachama, lakini pia issue ya communication, yani wanatumiaje mtandao ya kijamii kwa ajili ya kuweza kuingiza hela.
Tuseme
Kwa hiyo mimi nafikiri ni mchakato mkubwa sana kwa thamani ambayo ameitaja bilioni 100. Kwa upande wangu sijashangaa wala sijashtuka, kwa sababu kwa nini nasema hivyo Kantara, ukitazama bajeti ambayo Young Africans walitumia msimu uliopita sawa na bajeti ya shilingi milioni 25 kwenye mapato na matumizi, na ndo hela ambayo alitumia, lakini pia ndo hela ambayo ilitoka hivyo hivyo. Lakini pia tayari wametuweka wazi kwamba msimu ujao timu itatumia shilingi bilioni 33 kwenye matumizi. Kwa watu hajajua je timu itaingiza kiasi gani, lakini bado mimi nikawa naangalia jibu sahihi. Unajua ukihitaji kuwekeza kwenye klabu ya Simba au Mayanga, ukweli lazima kiasi chako kiwe kinaanzia kama bilioni 20. Kwa mfano nimetolea mfano, ukitazama thamani ambayo alionayo pale Mo katika kikosi cha Simba sawa na shilingi bilioni 20 na point. Kwa hiyo naamini hata kwa Young Africans kila mdhamini ambaye anakuja kudhamini kwenye timu ya Young Africans lazima hawe na uwezo mkubwa sana kuanzia shilingi bilioni 20. Lakini bado nikaja kwenye issue ya mdhamini wa jezi. Mdhamini wa jezi kwa mfano kwenye kikosi cha Simba, Jayrutty ambaye ni kushirikiana na Diadora.
lakini hapa tunazungumzia Yanga.
Yes, ndo yes Yanga, lakini ndo nakujaribu kupa mchanyo unavyoenda. Na yani najaribu kuhusianisha huku na huku ili pengine msikizaji anielewe. Kwa nini nasema hivyo? Kwa mfano kwa upande wa Simba, Jayrutty ambaye ni aliingia mkataba wa miaka 5 aliweka kiasi cha shilingi bilioni 38. Kwa mimi naamini hata mdhamini wa Yanga wa jezi inawezekana kiasi hicho anakifikisha, then timu inakuwa na mahitaji. Kwa hiyo inawezekana kwa hela ambayo wao wameitaja thamani ya Young Africans sawa na bilioni 100, kwa upande wangu naona ni it is okay, lakini bado inaweza kawa wanaenda mbali. Inawezekana kama timu haipunguzia thamani. Kwa hiyo nasema hivyo Kantara, kwa sababu ukizungumzia kila kitu ambacho kinafanyika kwenye timu, asset zile, lakini pia ada za wanachama, masuala ya miundombinu, lakini pia mauzo ya jezi, lakini pia wadhamini wadogo wadogo, lakini pia issue ya mtandao, timu inaingizaje hela, kwa inawezekana inazidi. Kitu pekee ambacho wanayanga wanatakiwa wajivunie ni kwamba timu yao kuna namna ambavyo level ya timu imekuwa. Labda kitu pekee ambacho mimi kwa upande wangu naona ni kama Young Africans wametuficha hivi, kwa sababu tunajua kwenye mpira wa miguu kuna thamani mbili. Ya kwanza kuna thamani ya timu, lakini pia kuna thamani ya kikosi. Sasa sijajua, ni vigumu sana kupata thamani ya kikosi Young Africans sasa hivi sawa na thamani kina bilioni ngapi, kwa sababu wenzetu kwa mfano timu ambazo zinatokea Warabuni, Pyramid, Al, lakini pia na timu zingine, ukiingia mtandaoni utaona kabisa kwamba mshambuliaji, kwa mfano mshambuliaji wa kikosi cha timu yoyote, kwa mfano Mohamed Trazegues wa pale Ali, ukitazama thamani yake sawa na dola 200,000. Ukienda katika kwa hapa Bongo utaona thamani yake ni kubwa sana, lakini bado kwa Tanzania ni vigumu sana kupata hizo database kwamba aidha kikosi cha Young Africans thamani yake ni hichi. Hapana, hiyo ni timu, lakini kiujumla kwa moja kwa moja naona kwamba inawezekana kwa hicho ambacho amekitaja ni sahihi. Jambo pekee ni kuwapongeza Young Africans, lakini bado waliweka wazi kwamba Clement Mzize sasa hivi thamani yake sawa na bilioni 5 na ana mchezaji pekee ambaye analipwa hela nyingi kwa kikosi cha Young Africans. Lakini bado engineer, wajumbe wa kukaa mbali wakamhoji kuhusiana uwanja, harakati za kujenga uwanja, akaweka wazi kwamba amewaahidi kwamba ndani ya miaka 4 ijayo mbeleni inawezekano mkubwa sana Young Africans wakawa na uwanja. Kwa Yanga wapo kwenye mchakato wa mabadiliko, ndio maana hata mkutano ambao jana umefanyika umeangalia kile ambacho kilifanyika msimu uliopita, ada ya wanachama sawa na bilioni 1.1, na wakataja kwamba Yanga sasa hivi wana wanachama zaidi ya 91,000, lakini bado wakataja hela ambao waliitumia msimu uliopita, lakini bado wakaangalia makadirio ya msimu wanatakiwa watumie hela kiasi gani na hela gani ambayo itakiwa kuingia. Kwa ni mkutano ambao Kila mshabiki wa Young African ameridhika kile ambacho jana kimetajwa na kamati husika.
Michezo ni msome kama Maganga Juma kutoka Goweko. Kila laheri Taifa Stars hapo kesho. Mungu aibariki Taifa Stars, Mungu aibariki Tanzania. Waya anaitwa Kishigwa kutoka Kidundo anauliza MVP wa Tanzania 2025 nani? Bado hajatoa tuzo kwa yoyote yule ambaye anastahili. Michezo anaitwa Majaliwa Omari kutoka Mwimbiti anaitakia timu ya taifa ushindi hapo kesho. Asante. Nimsome kama maneno JR anapenda kuuliza hivi, Sure Boy Yanga kasalia au katolewa kwa mkopo? Bado ipo Yanga Africans. Anaitwa Sadiki tatizo la hii message haihusiki hapa. Mchezo Hamisi Ngasa kutoka Mlimani Kage. Simba wamemuuza Mkwala na vipi tetesi ya Fei kwenda Simba? Bado Fei ni mali ya Azam na kwa Mkwala bado ni tetesi kama unavyosikia tetesi. Saidi ya mchezo anatakia Tabora United maandalizi mema ligi kuu. Baikurwa Hamisi kutoka Kakurungu Nzega. Habari za hapo studio, vipi kuhusu Yanga Day? Anawatakia maandalizi mema. Yeye ni Shija Paulo kutoka Imaranguzu. Mchezo anaitwa Shabani Juma kutoka Kinamagi. Simba imesajili wachezaji wangapi? Simba imesajili takriban wachezaji wa kimataifa 8 na pamoja na wa kitaifa. Mchezo wa kitaifa ni 6, wa kimataifa 8. Mchezo anaitwa Shabani Juma kutoka tupo ujumbe wako na moja na ili na mwenzako kumpatia nafasi. Mchezo anaitwa Filipo Sanga Waipuli Uledi, kwa Yanga hii ubingwa bado utakuja Jangwani tu. Mchezo anaitwa Michael Elias kutoka Kasanga Kona 4 Sikonge, anaitakia maandalizi mema Simba. Sayari ya mchezo anaitwa Mihayo Milima toka Bilima. Hivi ni kweli bado story ya Haji Manara bado ni mwananchi. Mchezo Zengo kutoka Igalula Segelema. Kila laheri Taifa Stars hapo kesho. Sayari ya mchezo anaitwa Shija Mlima wa Kapumzisi kata Ikongwa, mshabiki mzuri wa Yanga. Mungu aibariki Yanga, mchezo ujao ipate ushindi, amina. Kimataifa, Azizi klabu ya Bayern 4 Leverkusen
Bayer 4 Leverkusen.
imemtangaza Kasper Hjulmand kuwa kocha wake mpya. Kasper raia wa Denmark mwenye umri wa miaka 53 anachukua nafasi hiyo baada ya Erik ten Hag kutimuliwa wiki iliyopita.
Yeah, na
Ni anaweza kuvaa viatu vya makocha waliopita pale Bayern 4 Leverkusen.
Bayer 4 Leverkusen amepita makocha wengi, lakini kocha ambaye anabaki kwenye alama kubwa sana ni bwana mdogo ambaye ni Xabi Alonso, ambaye ni kama aliwapatia ubingwa ambao waliustahili mashabiki wa Bayer 4 Leverkusen msimu juzi.
Xabi Alonso kwa msimu uliopita.
Msimu uliopita kachukua Bayern Munich, msimu juzi ndo alichukua yes.
Yeah, msimu juzi.
Na fact ambayo imemfanya Erik ten Hag aondoke pale ni kwamba Bayer 4 Leverkusen imepoteza wachezaji wa muhimu, key players. Kwa hiyo ni timu ambayo inahitaji mabadiliko ya kina kuwatengeneza wale wachezaji ambao wameondoka, kwa sababu wameuza wachezaji wengi. Kutazama Victor Boniface, eneo la ushambuliaji, Florian Wirtz naye ameondoka.
Florian Wirtz.
Ukija hapo hapo utaona ka wachezaji wengine wameondoka ambao walikuwepo. Kwa hiyo akina Granit Xhaka eneo la kiungo, lakini pia akina Grimaldo nafikiri bado yupo, lakini naye anahusishwa kuondoka. Kwa hiyo lakini pia beki wa katikati kuna beki ambaye aliondoka. Kwa hiyo mimi nafikiri fact ambayo ilimfanya Erik ten Hag aondoke kuna katika kikosi cha Bayer 4 Leverkusen, namuona ujio wa kocha mpya naye kuna atakuwa na kazi kubwa sana kuitengeneza Bayer 4 Leverkusen irejee katika njia ambayo pengine mashabiki wao wanaamini. Lakini kitu pekee ambacho kinawafanya Bayer 4 Leverkusen ni kwamba wanahitaji uendane na mabadiliko ya kocha Bayern Munich, kwamba wao wanataka wabata Bayern Munich, lakini Bayern Munich ni tayari ni timu ambayo ishajitengenezea standard level ya hali ya juu. Kwa kuna namna ambavyo wao lazima muachie msimu mmoja uchukue wewe, msimu mwingine uchukue. La sivyo ukisema ubato naye, kuna namna ambavyo mabadiliko yako ya benchi la ufundi lakini pia na mabadiliko ya ingizo la wachezaji yatakupa shida kwa 100%.
Beki wa klabu ya Athletic Bilbao Yeray Alves amefungiwa kucheza soka kwa miezi 10 na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA baada ya kupatikana na kosa la kutumia dawa iliyopigwa marufuku aina ya, tunazungumzia Canon ambayo hupatikana kwenye dawa ya
Yes. Kwenye nywele. Bwana, mambo ya michezo yako hivyo.